Sisi ni mabinti wa Kitanzania wazalendo ambao tumekuja mbele yenu leo. Sisi pia ni Gen Z kama hao ambao sasa hivi wapo kwenye mitandao ya kijamii wakiendelea kuhamasisha maandamano. Lakini sisi mabinti wazalendo wa Kitanzania leo tumekuja mbele yenu kupinga vikali maandamano yanayoendelea kuhamasishwa ya tarehe 9. Ndugu vijana wenzangu, tarehe 9 ni siku ambayo taifa letu lilipata uhuru na sio siku ya kuleta vurugu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Kuna Gen Z ambayo tunaijua sasa hivi. Sasa kumetokea Gen Z ya wanawake. Ni maajabu. Mwaka huu ndani ya Tanzania tunaona kila aina ya majina. Tunakuja kusikia Gen Z ya wanawake. Hao ni watoto wa kike ambao wanajiita ni Gen Z ya watoto wa kike ambao wanakataa maandamano ya tarehe 9 Disemba. Okay, wakatae haina shida, lakini kuna kitu kimoja mimi nataka niwaambie hawa dada hapa. Nyinyi mnapigania haki zenu, lakini mmesahau kuna kama nyinyi sasa hivi wamekufa, kuna kama nyinyi sasa hivi wapo kwenye magereza, kuna kama nyinyi sasa hivi wamejificha maporini, wanashindwa kurudi mjini. Kwa sababu ya nini? Wanatafuta haki yenu nyinyi. Nyinyi hapo mliokaa, mnaojiita nyinyi ni wasichana wa Gen Z ambao mnakataa maandamano. Leo kuna watu wengi sasa hivi wanashindwa kurudi mijini kwa sababu ya nini? Wakirudi tu watakamatwa. Kuna watu sasa hivi wametekwa, hawajarudishwa mpaka leo, hawajulikani wapo wapi. Sasa wewe mtoto wa kike ambaye umesimama unasema bana, mimi ni Gen Z wa kike ambaye nakataa maandamano. Sawa, kataa maandamano ni haki yako, lakini unavokataa maandamano uko salama au kuna vibahasha vimepita mbele yako? Kwa sababu gani ninavyosema kuna bahasha zimepita mbele yako? Kama kweli wewe ni mtoto wa kike na unataka haki yako uipate, siwezi kukuambia unaweza ukapata haki yako kwa kwenda maandamano, hapana. Lakini hapo ulipo, mlipokaa, wangapi mnafanya kazi kwa serikali na wangapi mmeajiriwa na mtu binafsi tu? Kama mimi nimekuajiri kwenye duka langu, labda unaniuzia duka langu, au wengine mmejiajiri nyinyi wenyewe mnauza mandazi na vitumbua. Mpo wapi kwenye maisha yenu? Mnaishi wapi? Mnaishi sehemu gani? Wakati mnasema sisi hatutaki maandamano, tunataka haki zetu, wakati na kuna watu wana mabillions and billions yamekaa kwenye akaunti zao, wanakosa vitu vya kufanyia. Wakati wewe huyu mtu akiwa anakamatwa na anapiganiwa kuwa asimamishe hiyo tabia, wewe ndio unamtetea, ambaye unasema bana, mwacha aniibie. Vijana wanaofanya maandamano hawafanyi maandamano kuwa waitwe pembeni waende kupewa kila mtu milioni mbili milioni mbili nendeni mkalale. Hapana, wanapiga maandamano na wanatoka nje na wanapiga kelele. Kwa sababu gani? Bwana, tunataka mabadiliko. Okay, umepata mabadiliko, kitu gani unataka? Nataka niajiriwe, nataka vijana wafanywe hivi, nataka serikali, kwa mfano ile migodi yote ya dhahabu sijui nini inatakiwa irudishwe, ile miradi yote irudishwe kwenye serikali. Kama ni barabara zijengwe, kama ni shule zijengwe, kama ni viwanda vifunguliwe. Kila kijana akiwa anafanya kazi, hakuna mtu anaweza akakumbuka maandamano. Watu wakiwa wanaandamana wataandamana tu bana, tuongezewe mshahara, lakini hawataandamana tunataka mabadiliko. Ukiona mtu anasema anataka mabadiliko, ameona ile nchi ameichoka. Na sasa hivi vijana tunavyopiga kelele tumechoka, na serikali hata haina habari, kwa sababu unajua ukishazoea kula mayai, ukimwona kuku yote unasema huyu kuku inawezekana kazaa yai kubwa kushinda lile. Ndio serikali yetu sasa hivi. Kukitokea chochote sasa hivi ndani ya nchi, kukionekana visima vya mafuta, kukionekana dhahabu, kukionekana madini yoyote, kukionekana chochote, yani serikali anaona hapana, hii inanifaa mimi tu, siwezi kumpa mwenzangu, inanifaa mimi tu. Wananchi tutabakia na hizo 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 tu, hizo barabara mliojengewa kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, sijui mwendo kasi, sijui nini nini. Huo ni ujinga. Ile ni mali ya serikali, sio ya wananchi, sio ya kwako wewe binafsi. Wewe toka babu yako babu yake babu yako unaishi nyumba ya makuti, hujai kaa hata nyumba ya bati, lakini kuna wenzako wanakaa mavila na mavila mavila.
Mwenzako anakalia sofa la maji, wewe unaongelea kuhusu sofa, hata ndoo ya kukalia hauna. Sasa hebu tumieni akili sometime. Kuna mambo fulani ukishatumia akili unajua tu hapa nilipo kweli maisha yangu hapo sawa, lazima nipigane nipate haki yangu. Hatutaki haki sisi. Mimi nikisema niongee, siongelee kwa mimi nataka cheo leo nipewe cheo liwe bunge niwe, hapana. Sina hiyo njaa. Lakini nachoongelea nini? Leo ile Tanzania ikiwa katika orodha ya nchi bora Afrika ni jina nzuri. Lakini ikiwa Tanzania inaambiwa ni nchi zile za kimaskini, it's not gonna make sense. Tuna kila aina ya madini, kila aina. Tuna utajiri mkubwa sana, lakini kuna watu wameukalia, ndo wao wanafaidika. Sasa hayo yaliyofanyika juzi yote yameenda na watu. So hayo yote ni vitu watu sasa hivi wanafaidika navyo. Tusikubali. Vijana, ni muda wetu wa kuamka kwanza kupigania haki zetu. Na huwezi ukapata haki yako ukiwa umelala. Lazima ufungue mdomo wako uongee. So nawashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video.